Leo ni siku ya kwanza umetambulishwa, lakini matokeo hayajakuwa mazuri kwa upande wako. Kipi haswa kimetokea?
Ni kawaida kwenye mchezo, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia na tumefanya mistake moja ambayo imetugharimu. Unajua huu ni mchezo wa kwanza na tumecheza na timu ambao wote hatufahamiani. Kwa hiyo naamini mechi hii sisi kupoteza imetupa mwanya mzuri wa kutufanya sisi tukarekebishe makosa ambayo yamefanyika katika mchezo wa leo kuhakikisha tunafanya vizuri mechi ijayo.
Ni moja ya makocha wa kike ambao unaiongeza timu yako. Ni siri gani hasa ambayo ipo nyuma ya timu yako mpaka wewe ukapewa ukocha?
Mimi nafikiri wenye timu wameona kwamba mimi nafaa kuongoza hii timu na tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo nimeona ni fursa kwangu mimi kwa sababu kazi yetu si ni kufundisha mpira na muda wote tunapaswa kuwa kiwanjani. Kwa hiyo game ya kwanza haiwezi kutuondoa kwenye malengo yetu, tumepoteza. Tunaamini wakati mwingine kupoteza inatupa mafunzo katika kuendelea kufanya vizuri kwa sababu naamini hili ni kama funzo ambalo tumelipata kwenye mchezo wa kwanza, tumepoteza lakini timu imecheza vizuri, imejitahidi kutengeneza nafasi lakini kwa bahati mbaya tumeweza kufunga goli moja. Kwa hiyo ndio sehemu ya mchezo, tutajipanga kwa ajili ya mechi inayokuja.
Umekuwa pia labda ni miongoni mwa watu ambao umeshafuatilia game ambazo zimepita, kwa sababu wewe ni kocha, umeshaona timu ambazo zimepita uwezo wake na timu ambazo sasa hivi zinaendelea. Kwa hichi ambacho kinaendelea, unaiona wapi timu yako baadaye?
Timu nimeziona ambazo tupo nazo kundi moja. Of course ni timu ambazo zina uwiano na timu ya kwetu sisi, hazijapishana sana. Ndio maana nikasema kwamba mechi kama hizi ambazo watu mnakuwa hamjuani, inawezekana mtu akawa amekotea akakufunga goli moja mechi ikamalizika, pengine kwa sababu ukiangalia muda ambao tunacheza pia ni dakika 30. Kwa hiyo naamini wapinzani tumewaona, tutafanyia marekebisho makosa ambayo yamejitokeza mchezo wa leo, tukafanya vizuri kwenye mechi ambazo zinafuata, kwa sababu bado mechi zipo nyingi. Tuna mechi tatu kabla ya kumaliza kwenye mechi za makundi. Kwa hiyo naamini katika hizo mechi tatu hatuwezi kosa kushinda katika hizo mechi ambazo zimebaki.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.